Ili uwe wa kwanza kupata update, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata update kwa haraka zaidi.
Bwana, mambo vipi? Hii ni Sultan Mitimingi TV. Nikumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Tunafahamu kwamba swala zima ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii ni kwamba kuhusiana na msanii nguli wa hip hop hapa namzungumzia Dudu Baya aka Konki Master ambaye ni msanii anafanya vizuri sana katika industry ya muziki hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba Dudu Baya ana kama miezi miwili hivi amepotea, hajulikani yupo wapi, na tunapata kuona katika mitandao kwamba watu tofauti tofauti wanazungumzia Dudu Baya yuko wapi, lakini haijulikani mpaka sasa hivi yupo wapi. Hivyo watu tofauti wameongelea, lakini leo tupo na mtu wa karibu wa familia ambaye yeye anaweza akazungumzia zaidi kwamba kuhusiana na swala zima ambalo linamhusu Dudu Baya. Mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Tunafahamu kwamba wewe ni mwanafamilia ambaye unatoka katika familia ya Dudu Baya. Tumepata kuona kwamba ndugu pamoja na marafiki mpaka leo hii bado hawajapata kufahamu kwamba Dudu Baya yupo wapi. Je, wewe kama wewe unaweza kutueleza kwamba mpaka sasa hivi familia yenu inatambua kwamba Dudu Baya yupo sehemu gani?
Yaani hatutambui kabisa, yani uwepo wake, yani tangu alivyotoweka mpaka leo hatujaijua yuko wapi, na tunajitahidi kweli kumtafuta, hatujui yuko wapi, ametoweka.
Na kama miezi mingapi hamjamtia machoni au hamjamuona ama kupata mawasiliano yake?
Ni miezi miwili takribani na wiki ngapi hivi? Ni wiki nyingi nyingi kidogo, yaani miezi miwili kuelekea miezi mitatu.
Sasa Dudu Baya ni nani?
Mimi ni mjomba wangu yule.
Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanaongea wanasema kwamba Dudu Baya yupo sehemu salama, lakini hawaelezi yupo wapi. Je, ili unalizungumzia vipi?
Hawaelezi yupo salama, wao ni ndugu yao. Sisi wenyewe tunahangaika, tujui, tunamuuliza hadi director wake anasema hajui yuko wapi. Wewe unayeongelea kwamba yuko sehemu salama wapi? Nikimuuliza mimi atanijibu, nikikuuliza utanijibu yuko wapi? Wewe unaongea jambo ambalo lina make sense, eh? So unaongea ongea tu, yani unapayuka, yani just eti yuko sehemu salama. Mimi nikikuuliza yupo salama, sehemu salama utaniambia ni wapi? Hai make sense. Hata wewe pia nahisi unajua hai make sense eti. Mimi huwezi kuniambia yuko sehemu salama, namtaka sasa yuko wapi? Utanionyesha?
Mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni lini? Yaani kabisa kwamba ulimuona mjomba wako, umesema ni mjomba wako, ni mara ya mwisho ni lini ambayo ulimuona?
Ni muda mrefu sana kabla hajaenda Mwanza. Afu tangu aende kule arudi, yani sijamuona, na tunapigiwa simu kwamba haonekani. Haonekani. And then eti mtu from nowhere tu unakuja unasema eti ipo sehemu salama, sijui alipelekwa polisi. Ulienda kumuona? Au we ni nani? Ni nani hasa anayeongea kwamba eti yaani ningekuwa karibu naye ningemkata. Yaani ningekukata. Yaani huwezi amini. Yuko sehemu salama.
Okay, punguza jazba. Tuko tufahamu kwamba kuna watu wa karibu ambao wapo na Dudu Baya. Je, mshawahi kuwafuata labda kuwauliza kwamba mara ya mwisho kumuona yeye ilikuwa ni lini?
Ya, tulimfuata meneja wake akasema aliongea naye wakati yupo Mwanza, akasema kwamba atakuja kufanya show, lakini hakuonekana, na inasadikika kwamba alikamatwa siku 3 kabla ya show ya CCM. Lakini baada hapo haijajulikana tena mpaka leo hivi ninavyokuambia. Haijulikani yuko wapi, wala simu yake haipatikani. Na tumeshazoea kwamba yule ni mtu wa kupiga piga simu nyumbani, lakini hajapiga simu kutokea hizo siku mpaka ninavyokuambia hivi hatujui yuko wapi.
Umesema kwamba alikamatwa katika nini tamasha la CCM. Ni watu gani ambao wamemkamata?
No, hakukamata katika tamasha la CCM. Alikamatwa siku 3 kabla ya tamasha la CCM. So kutokana na hiyo hali eti yule dogo yule nimemind kweli, anasema kwamba amekamatwa. Ningekuwa naye ningemchimba eti. Hapa yani ni nani hasa?
Lakini yeye si mtu wake wa karibu.
Si kweli. Kwa sababu hata sisi hatumjui. Afu then anasema eti sijui msiwe na wasiwasi yuko sehemu salama wapi? Eti yuko wapi? Sehemu salama ni sehemu gani hiyo?
Huyu kijana ambaye katika interview yake tumepata kumsikia akisema kwamba Dudu Baya alikamatwa ni kabla ya siku tatu ambayo ilikuwa ikifanyika tamasha la CCM, na vile vile alipokamatwa kwamba hata huko mahabusu alikuwa akikataa kula chakula ambacho alikuwa akiletewa na jeshi la polisi. Na tupata kuona nini maneno yake ambayo alikuwa anaongea haeleweki, na ni kama mtu ambaye anahitaji anatafuta kiki tuseme. Sasa wewe kama mwanafamilia ni kitu gani ambacho ungependa kusema?
Kwanza mjomba ana kadi ya CCM.
Yaani ni mwanachama mzuri kabisa. Alafu kingine, hana ugomvi na jeshi la polisi, hana ugomvi na serikali, hana ugomvi na CCM. Kwa hiyo kama yeye ametumwa aje amgombanishe na hivi vyombo vitatu, akome. Ni mjinga mjinga tu, yani haelewi anachoongea ujue, yani anaongea broken tu. Yani hana ugomvi na chombo chochote hapo, sijui CCM sijui. Angekuwa na ugomvi kwanza hata kadi yenyewe nahisi angetupa, lakini ni mwanachama mzuri sana. Kwa hiyo hana ugomvi wowote. Sijui unanielewa? Ya, hana ugomvi wowote. Kwa hiyo yeye kama sijui ametumwa aje amharibie, naomba tu aishie hapo, maana yani hamna kitu ambacho kina make sense kwanza anachoongea. Yani anaongea foolish tu yani, yani aache tu yani, maana hata haeleweki, aache tu, havimuhusu.
Sawa, neno la mwisho labda kwa Watanzania ambao wanawafuatilia na wanaangalia Sultan Mitimingi TV, kwa ndugu yenu Dudu Baya ambaye mpaka sasa hivi hajulikani yupo wapi. Neno la mwisho ungependa kuambia Watanzania neno gani?
Yani tunaomba mashabiki wake, Watanzania kwa ujumla, tuzidi tu kumwombea huko alipo ambapo hatupajui. Yani hatujui mahali alipo, kwa tuzidi tu kumwombea ili awe salama. Pia tunamwomba, maana kwa tetesi ambazo tunazo ni kwamba alikamatwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo tunamwomba mkuu wa polisi IGP Sirro atusaidie ili tuweze kumuona, maana hatujui mahali alipo, hatujui nini kimemkuta. Tunaomba tu atusaidie.
Sawa sawa. Nafikiri Watanzania ni watu wazuri sana, tushapata kutazama na kuona ya kwamba kitu ambacho kina trend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la kupotea msanii maarufu hapa namzungumzia Dudu Baya aka Konki Master. Takribani miezi miwili hajulikani yupo wapi. Kwa hiyo huyu ni ndugu yake, ni anko yake ambaye ameelezea hisia nzima, na vile vile tupata kuona hata kuna baadhi ya interview fulani zilipita hivi na kuongelea vitu kadhaa, lakini sisi wana Tanzania kikubwa ni hicho, nikukumbushe tu ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare Sultan Mitimingi TV. Mimi naitwa Michael Ballon.
Ili uwe wa kwanza kupata update, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata update kwa haraka zaidi.